Zakayo. Ah, Zakayo. Yaani unapiga hatua kubwa kubwa bwana, si utamaliza viatu ndugu yangu?
Yaani unaniangalia mimi, wewe uone unatembea na slippers.
Fashion mpya hii ndugu yangu.
Ai.
Tuachane na hayo. E bana, siku hizi kuna bidhaa huwa nauza. Lakini hii bidhaa bana ni ya wakina dada peke yake.
Kwa hivyo sisi wanaume hatufai kuangalia.
Sijamaanisha hivyo.
Ah, leta nione kama zitafaa, nimpelekee shemeji.
Shemeji si yupo nyumbani?
Yupo nyumbani.
Basi ni afadhali azione yeye, alafu akizipenda nitakupatia bili.
Na pia usikose kunipatia. Juma, nimemwacha ende kwa mke wangu na nisikia hapa mtaani ametembea na mtoto wa mzee Mwinyi, tena ametembea na mtoto wa ametembea na mke wa Ramadhani, na isitoshe pia ametembea na mke wa Abduli. Je, mke wangu yeye mwenyewe atamfanyaje? Wallahi hili sikulikubali, wacha nimfuate.
Ah, Zakayo.
Ndio. Unakuja na haraka haraka hivi ili kumfuata mke wangu, si ndio? Unakimbia hivyo ukimfuata mke wangu, si ndio? Kwa sababu mimi sijakuelewa kabisa, sijakuelewa.
Ah, Zakayo.
Yaani nikwambie shemeji yako nyumbani, unakuja ukikimbia.
Tulia. Tulia nikueleze basi. Eh?
Sitaki cha kueleza.
Mimi ni muuza bidhaa tu, tena nauza bidhaa za wanawake. Hapo kuna shida?
Bidhaa gani? Bidhaa gani unakimbia? Unakimbia kama mwenda wazimu.
Nilikuwa nakimbia ili niwahi mteja.
Hakuna hiyo, hapana. Mteja mimi hata sijaionaga wateja. Wewe unakimbia, nakwambia hapana. Shemeji unakimbia. Wewe.
Sasa mtu kuuzia
Wewe una tabia mbovu, una tabia mbaya wewe.
Mtu kuuzia shemeji yake vitu ni vibaya.
Shemeji yako, wewe kwenda shemeji gani?
Hata siende tena kumuuzia mimi.
Shemeji mali. Wewe nenda huko.
Hata wewe nenda.
Nakuona karibu na mke wangu.
Nenda.
Wallahi chinja kama kuku.
Nenda.